Na ndio sababu ya wao kwenda kutrain kila siku. Kwa hiyo unapoangalia mchezaji unaangalia some small details, na zile zingine changamoto unapima zinaweza zikarekebishika. Kwa hiyo Jeninah amecheza CECAFA, amecheza CECAFA Ethiopia, na mimi nilikuwa kule. Nilikuwa kule nafikiri kipindi kile nilimuona Aregash, nilimuona Ariet na Jeninah mwenyewe na kila mtu tulikuwepo pale, na Simba walikuwa na participate katika hayo mashindano. Basi watu wakaishia pale, lakini mimi nilipotoka pale nikawa namfuatilia Jeninah, na kwa sababu alikuwa na mkataba na timu yake sikutaka kutengeneza pressure, nikaacha kwanza, nikajipa muda, nikaanza kufanya mawasiliano taratibu ambayo sitaki kuonyesha kwamba niko desperate ya kumhitaji Jeninah. Kwa hiyo baada ya muda fulani, Lion Sports ni washirika wazuri, ni wadau wazuri na klabu ya Yanga, wana mahusiano mazuri na tunaongea, tunakuja kubadilishana mawazo how to operate the football management, na walikuja hapa mliwaona. Kwa hiyo sisi tulivyopeleka ombi la kumuomba Jeninah kuja kucheza hapa, mimi niseme wale mabwana hata hawakusita. Tulikaa tu tukaelewana, tukakifikia kiwango cha kulipa kwa ajili ya kufanya transfer na yeye akaja hapa. It's true unavyosema. Jeninah nafikiri ilikuwa ni first time kwake kusafiri kwenda kucheza timu nyingine nje. Kwa kuna vitu tunatakiwa consider. We need time. She need time kuweza kuadapt how we play na culture ya mpira wa Tanzania. Mimi nishukuru alikuja mapema kabla ya dirisha dogo kufunguliwa. Kwa hiyo walikuwa na kama mwezi mmoja hivi. Alikuwa yeye na Aregash wako hapa wanacheza tu, wanasubiri dirisha lifunguliwe liingie. Kwa hiyo kile kipindi alijifunza yeye on a type of how they are playing Rwanda na hapa. Kwa hiyo alivyoingia katika dirisha dogo, nakumbuka the first game pale KMC ilikuwa ni changamoto sana. Unajua ukiwa unaona wenzako wanacheza, wewe uko nje, kichwa chako kinasema let me be patient, lakini siku nitakayoingia pale watu watajua who I am. Sasa hile wanayo wachezaji wote na kibinadamu tu ndo huwa akili zinasema hivyo, lakini baadaye unajua kugundua kumbe when you get there katika ile pitch wachezaji mko 11 uwanjani, huwezi ukacheza mwenyewe. Kwa hiyo ndio changamoto alikuwa anaipata yeye. Alianza kwa kucheza kwa kustruggle. Nafikiri nishukuru walimu walimpa maelekezo kwamba this is football, you need to play as a team. Even though anakawa anafunga, lakini bado unaona ule uchezaji wake haukupi imani kwamba huyu ni mtu ambaye anaweza kwenda kufanya kitu pale unapotarajia. Pale usipotarajia anafanya kitu, pale unapotarajia afanye kitu. Kwa hiyo pale kidogo ile balance ikawa inasumbua watu katika kuelewa. Lakini sisi tuliamini kwamba she will change and she will be better, better and better. And that is exactly what happening. Kwa hiyo sisi tunashukuru na yeye mwenyewe alikubali, akapata muda wa kuadapt. Alivyokwenda Rwanda, alikuwa na personal trainer, akawa anamsaidia, anauliza, anaambiwa mfanyie hichi, mfanyie hiki. Alivyokuja second round kaja mtu tofauti kabisa. So far she's the best striker katika ligi yetu, haijawahi kutokea. Hatujawahi kupata striker mgeni best kama yeye. Yani at any game, at any moment ukimweka katika uwanja watu watamtambua kuna mtu anaitwa Jeninah. Kwa hiyo hiyo sisi kwetu ni fahari na tunashukuru kwa wapenzi mashabiki wa Yanga walikuwa wakivumilia zile hatua zote mchezaji ambazo walikuwa wanapitia katika kuadapt on how to play in our Premier League for women. Yes.
Kumbukumbu nzuri ni mchezo wa Ngao ya Jamii ambaye aliwafunga dhidi ya Simba na mambo yalibadilika. Lakini kumbukumbu mbaya, anaondoka kwenye ligi akiwa na kadi nyekundu. Hii ni kumbukumbu mbaya, lakini tutamkumbuka kwa ndio mfungaji bora wa msimu 25 26. Unazizungumziaje hizi moment?
Labda nirekebishe hapo kumbukumbu yako vizuri.
Nafikiri Jeanine ni mfungaji bora wa Ngao ya Jamii kama sitakosea. Kwa hiyo ni mfungaji bora wa Ngao ya Jamii. Na kama sitakosea, wakati anaanza kucheza ligi alicheza mechi chache katika raundi kama sikosei ya pili. Nadhani alikuwa mfungaji wa magoli kama sio nafasi ya pili ya tatu. Alikuwa nafasi ya tatu katika ufungaji bora. Alicheza mechi chache. Akaja akaanza na Ngao ya Jamii. Ngao ya Jamii akawa mfungaji bora. Ametoka katika Ngao ya Jamii akaenda katika ligi. Ligi amekwenda amekuwa mfungaji bora. Kwa hiyo hiyo ni safari ambayo yeye alikuwa anakwenda, inahitaji watu kutazama yeye anafanya nini katika kiwanja na huyu ana improve au anafanya kitu gani. Lakini sisi tunajua na alikuwa anafanya nini. Hata kama Jeanine angebaki msimu huu, bado Jeanine angekuwa mfungaji bora tu, kwa sababu ya level yake aliyokuwa nayo, timu anayochezea, wachezaji wanamwamini, wanampelekea mipira na yeye anaweza kuifanyia kazi. Nikija katika kusema katika swala ile la red card, red card ya Jeanine itokee katika mazingira tata sana. Na nikiri kusema kwamba siku ile mechi yetu ya JKT na Yanga Princess kulikuwa kuna shida kubwa ya maamuzi. Ile shida ya maamuzi iliprovoke wachezaji wa timu zote mbili, kukawa zinafanyika makosa ama faulo ambazo sio za kiungwana. Lakini kwa sababu sasa maamuzi yalikuwa tata, ilipekea muhusika kutoweza kucontrol hiyo tempo ya wachezaji wanavyokuwa wanafanyiana, kwa sababu kama uliacha huku na huyu akafanya akataka kubalance, imeleta shida, imekwenda ups and down, mwisho wake imefika mechi ile ikawa imeharibika. Yani ilikuwa ni mechi moja mbaya sijawahi kuona. Yani kuna matukio mengi ya ajabu ajabu. Wachezaji wanawapiga ngumi wachezaji wenzao, wachezaji wanawapiga vipepsi wachezaji wengine. Yani matukio ni ajabu, na katika matukio yote hakukuwa na yellow card wala hakukuwa kulikuwa na maonyo. Kwa hiyo katika psychology ya mchezaji, ukishafanyiwa sana vitu kama hivyo, inahitaji uwe matured sana kwenda kucontrol hiyo kitu. Nafikiri katika moja ambavyo vitu Jeanine ambavyo alishindwa, kwanza alipata yellow card. Alipata yellow card na baadaye alikwenda kama kurudishia faulo, kitu ambacho kilisababisha second yellow card na akapewa red card. Lakini mimi nasema in football wakati mwingine moment kama hizo zinatokea kutokana na mwamuzi ni jinsi gani anaweza kuwalinda wachezaji. Hapa kinachotakiwa kikubwa ni kuwalinda wachezaji, na katika sheria ya waamuzi hawa wachezaji ambao wanaonekana kukamiwa sana wanapokuwa uwanjani, huwa marefa wanatakiwa kuwalinda wao, kwa sababu mara nyingi wao huwa wanafanyiwa kuliko kufanya. Kwa hiyo ukiwa sehemu moja ya kumprovoke mchezaji huyo, anaweza akafanya kitu ambacho watu wengi tusitarajie na tukashangaa kwa nini kimetokea, na vimetokea hivyo vitu vingi sana, mara nyingi sana. Nafikiri wakina Winfrida huko imeshatokea, wachezaji wengi wengi, yote inatokana na hiyo, mtu anajiona kwamba anajifeel inferior kwamba kwa nini mimi nifanyiwe, yani kwa nini mimi ananichukuliaje? Sasa ile kidogo wakati mwingine huwa ina provoke wachezaji na inaleta shida kama mwamuzi usimame vizuri katika sheria zako za kusimamia.
Sawa, la mwisho Kibwana, tumalize. Kuna jambo la Meliaron, Fatma Haron ambaye tumewasikia Bunda Girls wakiwahusisha nyinyi kumchukua mchezaji pasipo kufuata utaratibu. Unaweza kuliweka sawa ili jambo? Maana tumelisikia kwenye vyombo vya habari na alikuwa akidai hayo madai ni mwenyekiti wa club.
Okay. Ni kweli kumekuwa na hayo maneno, na mimi naomba nichukue fursa hii kuliweka hili jambo wazi. Kwanza, Yanga ni mtu wa tatu kwenye hili jambo. Ni mtu wa tatu kwa maana huyu mchezaji akiwa na umri wa miaka 3 ametoka Alitengenezwa katika academy moja inaitwa TCSC. TCSC nafikiri imeshiriki daraja la kwanza majuzi, kuanzia darasa la tatu kwa mujibu wa mzazi wake alivyokuwa ananieleza. Na amekwenda Bunda Girls alipofika form 3. Kwa sababu gani? Alikwenda kule baada ya kufukuzwa shule. Alifukuzwa shule. Fatuma alikuwa ni mpira mpira na yeye. Swala la kusoma darasani yani yeye elewi, yani yeye ni mpira tu. Kwa hiyo shule nafikiri ilimvumilia, na alipofika form 3 ikabidi wamfukuze, ikabidi akamalizie Bunda Girls. Alikwenda Bunda Girls ili aweze kupata vitu vyote viwili, aweze kusoma na aweze kucheza mpira. Walimtumia katika mashindano yao ya daraja la kwanza nafikiri kwa ruksa maalum ya kutoka TCSC. Makubaliano yao wanajuana wenyewe.